Nimeamua kuja kukutana na mzee Mwaipaya OG, mzee wa madini. Habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama kabisa hapa. Kama unavyoona amani imetawala tele kabisa hapa, na watu wa mpira tunazungumzia masuala ya mpira. Hii inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Bado amani imeendelea kutawala tu.
Saba leo.
Saba saba day hapo, lakini utulivu upo wa hali ya juu kabisa. Kama unavyoniona hapa, umefika sehemu ya sehemu yangu ya kazi hapa, kuna amani, kumetulia hapa.
Bwana, moja kwa moja leo nimekuja kuuliza masuala ya kimpira. Kwanza ongeleni kwa kutoa ubingwa wa CRDB baada ya miaka misimu takriban minne mmeukosa ubingwa huu. Sasa mnahamia nahisi kwenye upande wa ligi kuu. Ila baada ya sherehe zenu bwana, kwa nini mmezidi vile sherehe zenu nyie?
Kwanza kabisa tunashukuru kwamba kutupa hongera kuchukua kombe la CRDB. Ni kombe la CRDB lina historia kubwa sana na klabu ya Simba. Kuna miaka tulipotea ndani ya miaka minne zaidi ya mitano, walikuwa wanachukua Azam, Azam alichukua mara moja, Yanga akachukua mara nne, walikuwa wanapokezana. Lakini tulivyoenda kumfunga Mbao, bao la Shiza Kichuya la dakika 87 na dakika 90 likasababisha Simba achukue ngao na achukue kombe la CRDB li. Kipindi kile kilikuwa inaitwa nini, kombe la shirikisho sio nini, na tukapata nafasi ya kucheza na timu moja inaitwa Al Masry ya Misri. Kocha wake kipindi kile alikuwa ni Hossam Hassan na huyu Ibrahim Hassan, yaani mapacha wote walikuwa ni makocha makocha wa Al Masry na mpaka sasa ni makocha wa timu ya taifa ya Misri ambayo tayari ameshaingia kwenye 16 bora. Umeelewa? Angalia historia hiyo. Yaani historia ya kombe la CRDB imeenda kugusa mpaka kwenye kombe la dunia. Yaani hujui kama Simba ina historia.
Historia hatari.
Yaani historia nakupa mimi, hajakupa mchambuzi wa aina yote wa bongo hii hapa. Hajakupa si mtu wa aina yote ambaye unamjua wewe hapa, umeelewa? Historia ya kombe la sheria la nani nini CRDB nani Federation ile imeenda kuchimbua mpaka kwenye kombe la dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeelewa, tulipochukua kombe nani mechi na ambao tulienda kucheza mechi na Al Masry. Mechi na Al Masry ilikuwa kocha wake akiwa ni Hossam Hassan na Ibrahim Hassan, wale mapacha ambao wote wako katika timu ya taifa ya Misri ambaye imeingia kwenye 16 bora ya nani ya dunia juzi juzi hapo. Na leo jioni, leo mida saa 5 saa 4:30 wanacheza na Argentina. Uone kama yani kombe hili limeenda kugusa mpaka kwenye kombe la dunia. Hao ni Simba. Yaani hao ni Simba. Sasa umekuja swala la pili, kwa nini tumefurahia kwa kupitiliza?
Furaha yenu imepitiliza mkaenda mpaka mmechafua mazingira.
Hauwezi Hauwezi ukamlazimisha mtu afurahie kwa kipimo gani. Kwanza mimi nakuuliza wewe mwandishi wa habari, hivi pale kulikuwa kuna tangazo la halmashauri ya jiji, basi yani asikojewe mtu hapa, faini yake itakuwa shilingi ya 100,000 na miezi 6 ndani. Kuna bango limeandikwa?
Kwani mpaka bango?
Kwa sababu wewe unavyosafiri safari ya mbali, dereva huwa anasemaje? Dereva mkishafika sehemu ya poli, wewe si unaniuliza rafiki yangu, umetoka ulikotoka, umekuja upate madini kutoka kwangu mimi, nakuuliza maswali na wewe swali na swali uzaa jibu, sio wa Tanzania.
Kwa hiyo nyie swala la kusema kisa hapajaandikwa usikojoe hapa.
Kwanza pale historia nyingine nakupa historia nyingine, kamtafute Magoma, kamtafute Magoma huyu mzee Magoma huyu atakupa historia ambayo sasa nakupa mimi. Wale Yanga zamani walikuwa wanaitwa Kuala Lumpur, Kuala Lumpur Yanga wale uwanja wao kwenye umeisha kwenye jengo lao lile lile pale, walikuweka kwenye kifusi chao, ule ndio mpaka wao pale. Lakini Simba ilikuwa kuna kiwanja pale na Simba na alikuwa na kiwanja Jangwani pale pale.
Simba Jangwani pale pale.
Timu zote zilikuwa zinachezea pale pale Jangwani pale. Kwa hiyo sisi tumechagua eneo lote pale, tumegeuza choo, toilet.
Kwa hiyo mtu akitoka safari ya mbali
Safari ambayo anafika polini, dereva anasema jamani, tumeshafika polini, kwa hiyo tunahitaji mwenye kuchimba dawa akachimbe dawa. Linasimamishwa gari.
Sasa pale ni polini, lakini
Pale poli pale, wewe umeona nani pale? Kenge wapo pale. Kipindi cha nyuma nilikuambia nimeenda nilifanya ziara kwenda pale Jangwani pale. Nimeona majani yako yani karibu mita 80 majani yako urefu wake. Nimeona mateja anatupa matakataka pale. Nimeona mama ntilie, yani mama ntilie wanaosha vyombo vyao pale wanatupa pale maneno. Kwa hiyo ile ni jalala.
Kwa hiyo wakiweka katazo la usikojoe hapa.
Nani?
Hawana mamlaka, yani naambia na tena namwambia kabisa tena kwa kunyosha kidole, hawana mamlaka ya kuweka tangazo la pale kusema asikoje mtu faini si 100,000 laki ngapi. Hawana mamlaka. Wenye mamlaka nenda kamwambia nani umesia diwani huyo Haji Manara. Haji Manara ana mamlaka ya kuweka vibao pale, lakini lile poli
Sehemu ya kujisevia.
lile poli lile pale bado itaendelea kuwa pale pale. Watu yani mtu mwenye kukidhi haja atakidhi haja pale.
Sasa nyie hamjui kinaendelea kitu gani pale?
Hamna kinachoendelea. Kwani kuna kitu gani kinaendelea pale?
Hamjui kama watu wajenga uwanja pale.
Wajenge uwanja wapi? Wanaweza yani vile vifusi Messi, angalia sasa jambo la waliona Iliza itapita pale, basi usiku kucha kila nyumba iliyovunjwa Dar es Salaam hii, basi vifusi vyote walikuwa wanavichukua wenyewe wanapika pale Jangwani, tena bure bure, wameomba bure tu pale vifusi kuzuia ule msafara ule.
Hamjaona vifusi mlivyopita?
Wewe ndio wote zuia ule msafara ule pale, eh?
Lakini kwa nini furaha yenu nyewe izidi wenzenu wakipita Msimbazi?
Sio izidi. Yanga choo chao kimejaa. Kwanza, jambo la kwanza hilo ulifahamu wewe, umeelewa? Lile jengo lile pale na vyoo viwili tu pale mle ndani, jengo lote lile pale. Hawa watu wa Jangwani wakidhi wapi mahitaji yao? Sema kujisaidia kule. Angalia mvua zinavyonyesha, wenye majumba yao pale nani sehemu zile pale, mitaro yao maji machafu wanaelekeza wapi? Sasa tufichue siri sasa, kwa sababu umekuja sasa, tunataka tufichue, tubomoe, tuweke.
Kwa hiyo nataka kuniambia wanaelekezea kule wote.
Wanaelekezea kule kwenye majani kule, na ndio maana angalia ni majani hayakauki yako yani yako afu kuna matope matope kibao kule ya nawili.
Majani yanawili.
Mvua likinyesha pale, mambo yote yanakwenda pale. Mateja yani nani mamizigo nayo wanachochonya na hiyo kwenye majumba ya watu wa mateja hawa. Sasa wanapata pata nani hela waenda kumwaga pale. Pale ni dampo.
Ah, Mwaipaya.
Na kama pale ni dampo, hilo bakia ni jengo tu kile jengo la Yanga. Na ndio maana mimi nikawashauri pale kwenye jengo la Yanga pale. Bora kabisa wakatekate vyumba pale waweke vyoo vya kulipia, watapata hela.
Yaani jengo langa lile.
Watapata hela.
Bwana Mwaipaya, wewe utani wenu utani mlichokifanya nyie, wanasema wangewafanyia nyie, wangekuja Bunju wakojoe kule.
Ubunju hawana mamlaka kwa sababu tayari umeshazungushiwa uzio, kuna geti pale. Utakapofanya jambo la aina yote pale, utakapovunja geti pale, ukiingia pale, tutaweza kufilisi yani kuanzia yani timu nzima, yani, kuanzia wachezaji wale, tutakamata wachezaji, tutatia lock up na tutaenda kuwauza kwa bei yote ile, ili gharama za kuchafua uwanja ulipatikana pale. Ile yale pale ni majani udampo.
Wamewapa siku 3 mkatoe haja zenu pale.
Hawana dua aina yote ya kumtishia mtu wa aina yote, hawana dua. Na zaidi zaidi mimi nitawasaidia dua pale, kwa sababu ile tayari imeshageuka kuwa toileti pale, lazima uingie na dua kuingilia chooni. Lazima watu wanaotaka kupita pale ile sehemu ile ambayo watu wamechimba dawa pale, tayari imeshakuwa toileti pale, wawe na dua kuingia toileti, kwa sababu kuna viumbe wawili hatari pale, kuna majini wa kike na jini wa kiume. Yaani chooni kuna viumbe wawili wanakaa, jini wa kike na jini wa kiume. Kwa hiyo lazima uingie kwa dua.
Ah, mi furaha yenu bwana imenishinda tabia, sijawahi kuona furaha imepitiliza kiasi kile. Kwanza mlikuwa wengi sana, ila swala kwenda kujisaidia Jangwani, hili swala limenishangaza.
Yaani naomba nielewe kitu kimoja Mesia, ukamilifu wa mwanadamu ndio uko pale.
Tuendelee na
Mtu unakunywa maji na kihalihali kama kile pale Mesia, kuna mambo mimi sio mtaalamu sana wa afya, lakini anakuambia kabisa Mesia, mwanadamu aliyekamilika pale, kama mtu ameshakula vile, ameshakunywa nani chai yake vizuri, ameshia na maji pale, basi yani muda fulani hivi anaweza akatengeneza hali ya mkojo, kambana mkojo pale Mesia, na kiutaalamu unavyoshauriwa pindi haja inapokukuta pale Mesia, hapo hapo, yani usitake tena kubanabana mkojo, utaharibu nani, yani
Kwani nyie haja kwa bana sehemu nyingine zaidi ya Jangwani?
si pale pale Jangwani pale, wewe mkojo tu umebana Jangwani pale, waende wapi? Ali kama unapigiwa simu, bwana bwana, vipi bwana nani, hebu tugee funguo za vyoo, akamwambia vyoo vimejaa. Sasa ndio watu wakaangalia kwenda kwenye eneo jingine ambalo sio rasmi la Yanga. Hapa ningekuwa hapa ningesema nikuwekea hapa watu waone hapa, watu watakuta kuna majani tu, hamna jengo pale.
Bwana, tuendelee na mada nyingine hapo hapo. Kwanza mmechukua ubingwa, nilikupa hongera na pia nimewapa hongera. Unahisi paredi lenu na la Yanga lipi limetikisa mji?
Pale la Simba ndio maana tunawaambia Simba, yani Simba Sports Club ndio waanzilishi wa kazi hizi na ndio wabunifu wa kazi hizi na ndio wenye ujuzi wa kazi hizi. Nakupa yani, nakuuliza swali dogo tu. Ahmed Ally katumia muda gani wa kutangaza ile ratiba? Dakika 15.
Tangaza ratiba.
Yani dakika 15 tu.
Watu wakajaa.
Yani mpira umekwisha. Mimi mwenyewe live namuona, mpira umekwisha. Akasemaje? Yule nani Michael Malu alikuwa anamhoji. Akasemaje? Nawatangazia mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba ndege tutaondoka hapa Pemba na kombe letu mida ya saa 4 tutakuwa tumefika uwanja wa ndege. Kwa tunaomba wanaetaka kuja kuipokea timu yao waje kuipokea. Leo tutaanzia hapa, tutapiga Buguruni, tukipiga Buguruni tutaingia Kigogo Sambusa, Kigogo Sambusa tutafika nani Jangwani pale. Tukitoka Jangwani tutaenda Msimbazi kuna nini yani kwa sababu kwenye nani kwenda kwenye makao makuu pale. Tukitoka pale break tutamalizia wapi? Coco Beach. Dakika 15 katumia. Tuje kwa wenzetu hawa. Baada ya tarehe 30 kupata ushindi wao ule, umesia ushindi wao ule, Ali Kamwe alitangaza akasemaje, jamani, matawi yote tarehe 1 tukutane Jangwani. Waliofika tarehe 1 tukutane Jangwani pale, wakafika matawi yote, wakaanza promo ya paredi lao. Umeelewa? Kina Godi Yanga akana kwenye vyombo vya habari, Ali Kamwe naye kiguna njia kwenye kila chombo cha habari, jamani, takuwa na paredi jamani, tarehe nani, tarehe 3 jamani, paredi.
Sio kwamba kwa sababu wenyewe mjapata ubingwa muda mrefu.
Sio hivyo. Umeelewa? Nimekuambia sisi ni mabingwa wa kazi. Yaani hapo tumewaonesha tu. Na tumewaonesha kwanza, yani pale ilikuwa ni yani sio paredi yenyewe rasmi lile. Ile pale yani kupitisha tu ile nani Eliza ile ambayo anasema haipo haipo, ndio tumeamua kupitisha tu pale. Lakini paredi yenyewe hatujafanya rasmi pale. Kama paredi rasmi yani, wewe umeona mpaka fainali za kombe la dunia zilisimama kwa sababu ya nani ile paredi ya Simba. Paredi ya Yanga nani kila mtu alikuwa anafanya kazi. Mimi mwenyewe ulikuwa unakuta mimi nafanya kazi, Kariakoo watu wanapiga wanafanya kazi zao, lakini ile paredi la juzi lile kuanzia Coco Beach kule hamna usafiri. Barabara nyeupe. Umekuja Msimbazi barabara yani barabara nyeupe, yani kuna umma unaingia pale. Yani mji mzima ulisimama, yani nchi nzima ilisimama kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba.
Yani nchi nzima, nakwambia nchi nzima. Mimi napigiwa watu kutoka Mbeya kule. Jamani kuna nini huko Dar es Salaam huko?
Watu wameacha kufanya kazi zao.
Mbona nyekundu na nyeupe? Kaambia ukisikia nyekundu na nyeupe ujue mnyama kafanya yake. Mnyama kafanya yake. Yaani ukisikia nyekundu na nyeupe mnyama kafanya yake. Kwa hiyo hawa ndugu zetu watajipima kwa uwezo wao wenyewe, umeelewa? Sisi kwa mwaka huu tunasema tumepiga sisi, tumepiga shetani na mkoo wake.
Shetani.
Na mkoo yake.
Bwana, hapo hapo msimu huu mmeweza kufanikiwa mkaondoka na kombe la shirikisho, japo la ligi kuu limewashinda. Je, mikakati yenu msimu ujao unahisi itakuwa ni ipi hasa na unashauri viongozi wako wabezi kwenye nini?
Na sio kama usema kama la ligi kuu limetushindwa. La ligi kuu nimeshakwambia Wallace Karia ndo kawapa kombe Yanga. Wallace Karia.
Kombe ligi kuu limewashinda.
Halijatushinda. Yaani Wallace Karia aliamua Yanga awe bingwa. Lakini sio performance ya mpira.
Mambo sana chezo uwanjani.
Nielewe kitu kimoja.
Umekosa alama 3.
Kama yani nielewe kama kamati yako ya mashindano ililikubali ile goli, ushahidi namba 1 nakupa Wallace Karia. Wewe unataka ushahidi tukuoneshe kama tukuoneshe kwamba wewe umesema anayeona kama Yanga kabebwa alete ushahidi. Ushahidi waulize kamati yako ya mashindano ilikubali goli la Selemani Mwalimu kama ni goli na akamfungia Kasim Mpanga, ndio ushahidi namba 1 pale. Wallace Karia ndo kaharibu mpira, anaharibu mpira Tanzania na ndio kaibeba Yanga.
Nyie mnalalamika ligi kuu, Azam amelalamika kule na Azam wenzenu wametishia kuhama kabisa.
Azam wamechelewa. Azam ni wanafiki. Unajua ni mtu mnafiki, alama za mnafiki. Azam wanafiki.
Wanafiki wa nini bwana?
Moja ya unafiki, na tena namzungumzia tena huyu aliyelalamika, umesia. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, mbona Alajige anatunyonga pale Azam pale? Mbona hujasema? Mbona wewe Balesa, mbona hujasema kwamba jamani penalty mbili pale.
Aliwanyonga wapi?
Alajige mbona penalty mbili pale? Wewe Balesa mwenyewe Mbona umeshindwa kumfukuza nani huyu nani Ibenge? Mechi ya Yanga kapanga kikosi ambacho hakitamaniki, wafungwe tu, lakini mechi ya Simba angalia mwenyewe, Jephte Kitambala bora mkamie kama kavutishwa bangi, rafiki yangu. Wachezaji wa Azam kama alivutishwa bangi, sio mimi nakwambia kweli yani. Yaani ilikuwa ni mkamie mkamie, ni vita ya dunia, yani vita ya dunia. Mguu wa shingo,
Walivyocheza na Yanga hawakujitoa kiasi hicho.
Waliocheza na Yanga, Idinado anapiga pasi zote na baki pasi zote, yeye ni mshambuliaji. Hajapiga hata nani pasi ya kwenda mbele. Lakini mechi ya Simba mkamie mkamie.
Finali.
Fainali ya nini? Yaani cheza mpira uonekane, umeelewa? Zote mechi zote. Kwa hiyo lawama na sisi tumelaumu toka ligi inaanza. Mimi miaka 2, mimi miaka 3 yote nyuma mimi na dili na ligi ya Tanzania kuharibiwa.
Inaharibiwa na nani wewe?
Na niliwaambia kabisa walioharibu ligi ya Tanzania ni wale walioshika hundi ya GSM kipindi kile wanadhamini nani wale. Ukiwatafuta wale watu ndio waharibifu na bado wako TFF na bado wana mapenzi na Yanga. TFF imejaa watu wa Yanga wote, na ndio maana mwaka huu wameipa ubingwa, lakini timu washabiki wao wenyewe, angalau washabiki wao wenyewe wanasema sisi hatustahili kuwa mabingwa, sisi hatustahili, hatujastahili, hii ni dhuluma. Kwa hiyo Wallace Karia ndio kashiriki kuwapa kombe la Yanga. Kwa hiyo kwa swali lako ulioniuliza mimi, nenda kamuuliza Wallace Karia, kwa nini uliwapa kombe Yanga wakati walikuwa hawastahili kupata kombe la ubingwa?
Aliwazidi alama 2.
Katuzidi alama 2 yani vipi?
Kwani hujai kunufaika na mwamuzi?
Nani?
Simba.
Hebu niambie, sisi tumenufaika na mwamuzi upi?
Mechi yenu ya dhidi ya Mashujaa.
Mashujaa, yani mechi ya Mashujaa imefanyika jambo gani?
Mpaka mwamuzi akafungiwa.
Ngoja, ilifanyika jambo gani? Hebu niambie jambo gani ilifanyika?
Au tuache hiyo, kuna mechi.
Nachojua huyo mechi ambaye yani nani Dese Mukwala alifunga goli. Ile alitumia sheria za FIFA. Sasa huu ni yani ulikuwa unafanyika uhuni tu watu kwenda kumfungia ile mwamuzi. Kwa sababu sheria ya FIFA inasema vipi? Dakika za nyongeza hata kama ikibakia sekunde moja lazima ichezwe. Yaani unakuja kuongea na mtu ambaye tena mwanasheria vile. Yaani sheria za FIFA ziko hapa kichwani. Dakika za nyongeza zamani zikiongeza dakika 10, golikipa anaweza kalala zote dakika 10 zikaisha na mpira na maisha yakaendelea. Lakini safari hiyo lala golikipa, ukiamka dakika 10 zinaanza mwanzo. Si tumeongeza dakika 90 imeshafika, umesia dakika 90 imeongeza dakika 10. Ndani ya dakika 10 ile pale kabla haijaanza ile dakika moja ile golikipa kalala.